Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-qa'il ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله القائل أكثروا من ذكر هذه اللذات الموت، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، لقد أحسن القائل: المرء حديث ما بعده فكن حديثا حسنا لمن وعى. حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kusema kweli hapa tulipofika ni muda wa kujikumbusha yale ambayo mwenzetu mzee wetu alikuwa nayo, na tutafute yale mazuri tujipambe nayo, ili nasi huenda tukawa kama alivyokuwa. Msemaji aliyetangulia alisema amjuavyo yeye Sheikh Ismail, na ndivyo nimjuavyo mimi pia, na wengi kati yetu alimjua katika mambo ya kheri. Hii inatosha kuwa ndiyo mawaidha ya leo. Msemaji mwenye hikma aliwahi kusema, almar'u hadithu ma ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a. Kila mmoja wetu, kila mtu ni mazungumzo ya kipindi kitakachokuja baada ya yeye kuondoka. Jitahidi uwe mazungumzo mema, fakun hadithan hasanan liman wa'a. Uwe jitahidi uwe simulizi njema kwa yule atakayekuja baada yako. Sote hapa ukimwambia mtu asimulia anachokijua kuhusiana na Ustadhi Ismail Allah yarhamu, atakuelezea imma walikutana katika kusoma au alikutana naye katika kusomesha, au huyo ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh Ismail. Almar'u hadithu ma ba'dahu, kila mtu ni mazungumzo ya kipindi kitakachokuja baada yake. Wewe jitahidi, fakun hadithan hasanan liman wa'a, kuwa mazungumzo mema, kuwa mazungumzo mazuri kwa watu watakaokuja baada yako. Sheikh Ismail amefanya aliyoyafanya. Hata tukisema tuzungumze kutwa nzima tutataja mazuri yake. Swali lenye maana, mimi na wewe, safari ile ambayo nasi inatungojea, tumejiandaaje kukaa nafasi ile ili wenzetu waje kusimulia baada ya kuondoka kwetu? Almar'u hadithu ma ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a, ndio mazungumzo yetu ya kipindi hichi. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe mzee wetu, alifanye kaburi lake kuwa raudha min riyadhil janna, na wala asilifanye kuwa hufra min hufari niran. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe mzee wetu, kaburi lake alifanye kuwa ni kiwanja katika viwanja vya pepo, na wala asilifanye kuwa shimo katika mashimo ya moto. Amkutanishe pamoja na wema, amfufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nasi atuwezeshe kupita mapito yaliyokuwa mazuri, ili sisi na yeye sote kwa upamoja wetu tuwe nyuma ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.